Na wanasibu Diamond kama kiongozi wa this group of companies uweze kusimamia kuendeleza ushirikiano kati ya yetu na wasanii wetu. Tunategemea mwaka ujao labda kama siku ya leo tutakuwa tunasherehekea labda hata 5 billion views.
B. Inshallah.
Hongereni sana.
Nashukuru. Lakini nitakuwa sina ubinadamu kama hata walikuwepo hapa Bwana Rashid Atikula akiwakilisha wote akina Mchaga OG, akiwakilisha watangazaji wote pale kwa niaba yake, naomba keki. Kisha pia na kameramani aliyekuwepo nyuma pale kwa niaba ya makameramani wote pale, wakina Mudi, wakina Chuma na watu wengine wote waambie tunawashukuru. Asanteni sana, na mimi kiukweli kabisa naomba keki hapo nishike. Hata kacha tu hivyo. Milioni hiyo. Haina kana boss. Mimi kiukweli nashukuru wote ambao umetusupport sisi na hii 1 billion views sio shamaliza, mtaniambia niendelee. Okay, mimi kiukweli sana nashukuru wote, nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru familia, nashukuru management, nashukuru mafans na timu yote kwa jumla, media mbalimbali, kwa sababu hii 1 billion views sio ya kwangu mimi, ni ya kwetu sisi wote. Imagine kutoka huku Sahara, Afrika yote huku Sahara tumekuwa wa kwanza kuipata, na labda kama kaipata Diamond, lakini Tanzania Afrika Mashariki inaonyesha kiasi gani muziki wetu unakuwa na tusapotiana kukua kabisa. Kwa hiyo tunasherehekea na kwetu sisi ni furaha, na hii pia kwamba tunataka muziki kule magharibi. Hapana, sisi tuna uwezo mkubwa, na ukiangalia hata chache zao sasa hivi anaweza katoka mtu Afrika Magharibi, tunakuja sisi. Sisi nafasi yetu kubwa, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tupunguze jungu, tupunguze kushindanishana uongo. Tupunguze na uongo wengine, mtu unaona kabisa mtu hana uwezo wa kushindana fulani, lakini watu watapata fursa kushindana na mtu fulani. Haiwasaidii Tanzania kwa sababu mnapoteza muda wenu badala ya kusupport wasanii wenu wote waende mbele kwa pamoja, ili washindane na watu wa magharibi na nchi zingine, mnakuwa mnafanya vitu ambavyo haviwasaidii kabisa. So mimi nawashukuru na tuendelee kusupport, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na wasanii tupendane. Tunapokuwa tunasema tuweze kufika tuulizaneni. Mimi ni mtu wa kuuliza sana, nauliza hata wasanii wengine wako nje ya lebo yetu au kwenye ukanda wetu, nafikiri hicho kitu kinasaidia sana, na kufikia mahala mpaka watu wa billboard labda wakawa wanaonyesha mfano, najua kutumika na billboard kama hawa ndio mfano bora ya watu kutoka kujifunza kuili na YouTube. Kwa hapa Tanzania tumekuzu, Tanzania tupiga nafasi kubwa sana, tuendelee kutumia ili kila mwaka sisi ndio tuwe wa kwanza, tuwe tunaonekana mfano bora katika wote wa kimuziki Afrika. Asante sana, nashukuru. Thanks for the cake.